Mnyanyaso. Au mnyanyaso.
Huku ndio mnajua mambo yako namna gani?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Habari yako?
Salama.
Kijiwe hiki kinaitwaje?
Hiki kinaitwa Kijiwe Darajani Mkuyuni.
Darajani Mkuyuni.
Yeah.
Shughuli kinafanya saa ngapi? Ukiachana na mambo haya ya burudani na kahawa.
Asante sana. Shughuli za hapa zimekuwa zikitegemeana na hali ya uchumi. Huko mwanzo ilikuwa ikianzia saa 12 mpaka kilikuwa kinakesha. Watu wanapata gawa, wanaondoka, wanakuwepo, wanazungumzana. Lakini kulingana na hali ya uchumi leo kinaanza saa 12 mwisho saa 3 mpaka saa 4 usiku.
Ziko taarifa kwamba wahalifu wanakuja wanapangia mipango hapa. Kwa hiyo ni kijiwe cha uhalifu. Wewe unasemaje?
Hilo nalo linawezekana.
Kwa hiyo unaweka kijiwe cha uhalifu.
Linawezekana kwa sababu gani? Sisi tunafanya biashara. Hatuna taaluma ya kubaini wahalifu mpaka pindi linapokuwa limejitokeza. Tena nashukuru kamanda kwa kulitambua hilo. Inawezekana umeshalifanyia kazi.
Mimi nakuuliza tu. Ni kweli kwamba kijiwe chako ni cha wahalifu? Kwanza ni kweli unakubali?
Si kweli. Si kweli. Kijiwe ni cha kutoa burudani katika gawa na kubadilishana mazungumzo. Sasa
hali ya uhalifu ikoje? Hali ya uhalifu ikoje?
Hili la uhalifu labda linapokuwa limejitokeza, lakini lengo na mazumuni si kwamba kukusanya wahalifu.
Ungekuwa kuna uhalifu, hiki kijiwe cha kahawa kingekuwepo? Kama uhalifu ungekuwa mkubwa,
Kama ungekuwa uhalifu ni mkubwa zaidi, Amani isingelikuwepo hapa, tusingeuza.
ungeweza kuuza kahawa? Kwa hiyo hali ikoje kwa ujumla?
Kwa ujumla katika hali ya usalama, japo kuna matatizo madogo madogo, lakini asilimia kubwa usalama upo.
Mimi nashukuru sana kutembelewa kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa kuimarisha, kuangalia na sisi raia, kuangalia wema wetu tulivyo, kwa sababu mimi nikiangalia hapa nilipo kama nami ni mlinzi shirikishi wa nchi yetu. Kwa hiyo uhalifu unapotokea lazima niufikishe mahala husika kwa kuweza kusaidiwa na ulinzi wa nchi yetu kama inavyotakikana.
Au mnyanyaso.
Hawa jamaa zetu hawa ndio wanaouza, hawa ndio wanapata hela. Habari ya kazi, habari ya biashara. Biashara ikoje? Hela mnazoziuza mnafika nazo nyumbani? Zinafika? Mnavyosema kwa kiasi fulani unamaanisha nini? Kuna wiki
Nyingi zinaishia kwenye matumizi ya kawaida ya hapa na pale.
kama unatumia maana yake usalama upo.
Usalama.
Niambie chochote kuhusu usalama.
Naitwa Sylvester Bengo, mfanyabiashara wa nafaka. Nalipongeza jeshi la polisi kwa sasa kwa sababu hali ya ulinzi na usalama imezidi kuimarika. Tunaona sasa hivi maeneo mengi kumekuwa na utulivu. Mfano kwenye maeneo yetu hapa palikuwa na fujo za hapa na pale, hasa kwenye kipindi cha sikukuu zinapokaribia, vibaka wanakuwa ni wengi, lakini kwa sasa hali iko vizuri, tunaona iko shwari. Kwa hiyo tunalipongeza jeshi letu kwa kuendelea kuimarisha ulinzi.
Naitwa Yusta Francis Madele, ni mfanyabiashara mdogo wa Buhongwa. Tunafurahi jeshi la polisi limetutembelea kujua changamoto tunazopitia, lakini nimefurahi kwa sababu jeshi la polisi limetutembelea. Wakati mwingine linawakilisha kujua kero zetu sisi kama wananchi, kama raia.
Kinachofanyika sasa hivi ni sehemu ya kawaida ya utekelezaji wa majukumu wa jeshi la polisi. Kupita mitaani, kujenga imani kwa wananchi, lakini kuimarisha masuala ya kiusalama, na hii itaendelea siku hadi siku.
Sasa hivi tunatawanyika kuelekea mitaani, lengo ni kuhakikisha usalama unaimarika. Tunapozungumzia usalama, wakati mwingine sio lazima jeshi la polisi liendelee kuelezea. Wananchi wenyewe wana fursa ya kulinganisha. Kama usalama haupo, wananchi wanasema. Sasa hivi kuna mitandao, kuna njia mbalimbali za kuzungumza, lakini ukiona wanakaa kimya, ninaamini labda kwa sehemu kubwa kuna utekelezaji mzuri wa jukumu la jeshi la polisi kama ambavyo limekabidhiwa na katiba. Kwa hiyo wananchi wana nafasi kubwa ya kufanya tathmini ya utendaji wa jeshi la polisi na masuala ya kiuhalifu. Tizama kwamba watu wakiwa na taarifa wanakuwa kwenye sehemu mbaya ya kiusalama, tumewaelimisha vya kutosha. Na sasa hivi watu wamekariri tu kwamba ukitoa taarifa utakuwa kwenye hatari, lakini wale ambao wamekuwa wakitupa taarifa wamekwisha thibitisha hili kwamba hawapo kwenye hatari, kwa sababu tunazingatia maadili na hatutoi siri za watoa taarifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.